Hi, leo kwenye Illustrator nitaenda kuonyesha jinsi ya kutengeneza effect kama hii hapo unayoweza kuiona. Kwanza nitakuja hapa, nitachagua rectangle tool, then nitashika shift, nitaitengeneza hivi, then nitabadilisha fill color yangu iwe nyeupe, stroke, then nitaicenter horizontal na vertical hivyo. Nikishamaliza nitakuja hapa nitachagua ellipse. Nataka ziwe 10 pixel urefu na upana, kwa hiyo kitakuwa ni kidogo tu. Nitashika alt, nitachagua selection tool, nitakiweka hapa. Nikishamaliza nitashika alt na shift ili nikihamishe straight line hapo. Nikimaliza nitashika tena alt na shift ili ni duplicate, alafu nikihamishe kwenye straight line hapo. Alafu nitakuja na hapa tena nifanye kama nilivyofanya hapo. Nikishamaliza nitaselect zote, nitaenda kwenye object, compound path, then nita make. Hii itakuwa ni object moja sasa. Then nitaenda kwenye effect, distort and transform, alafu nitaenda kwenye transform. Hapa kwenye transform nataka angle yangu iwe 10, alafu nataka copies iwe 8. Hapo ni sawa, 9, 8, 8 ni sawa. Nita click OK. Kwa hiyo inakuwa tayari shapata effect. Then nitashika shift na alt ili niweze kuifanya iwe kubwa from the center, ni crop from, ni ongeze size kutokea katikati. Kwa hiyo itakuwa hivyo. Nikiona ni kubwa sana, then ili nifiti vizuri hapo itakuwa sawa. Nikimaliza nitaiselect tena yote, nitaenda kwenye effect, distort and transform, nitaenda kwenye transform. Then hapa nataka iwe 60, nataka nipunguze size ya kwenye 60, na hapa nataka iwe 60 hivyo. Alafu nataka ziwe kopi mbili, na scale nitachagua hii scale pamoja na stroke zipungue idadi kadri zinavyoendelea kwenda chini, then nita click OK. Nikishamaliza nitaichagua yote, select yote, alafu nitaenda kwenye object, expand appearance, alafu nita right click, nita ungroup mara ya kwanza, nita right click tena, nita ungroup kwa mara ya pili. Kwa hiyo hapa nakuwa naweza nikachagua hii layer ya ndani. Kwa hiyo hapa nitaenda kwenye layer ya ndani, alafu nitaenda kwenye, nitachagua gradient. Hapa kwenye gradient nitachagua gradient zangu kwa double click, then nitakuja kwenye swatches, nataka hii rangi, na hapa tena nitakuja kwenye swatches, nataka hii rangi. Unaona, then nitakuja hapa ili niweze sasa kuzifanya zing'ae zaidi kama hapa, alafu nataka na hapa niongeze njano ziongezeke zaidi, kwa hiyo itakuwa hapa. Then nita click hapa. Nikishamaliza hapo nitakuja na hapa nitaichagua hivi mpaka hapa. Unaona, nikishamaliza hapo nita apply gradient, lakini gradient itai swap kwamba hii njano ya sasa hivi ije hapa. Then hii njano naweza nikai manipulate kwamba ije kwenye rangi kama hii hapa hivi, alafu kwenye red nataka iende kama inaenda kwenye pink hapo, then nita click pembeni niangalie hapo sawa. Then nitakuja hapa nichague tena, alafu nita apply gradient. Kwa hiyo hii ndio jinsi ambayo unaweza ukatengeneza effect kama hii kwa kutumia Illustrator kwa kupitia steps chache na ukapata effect nzuri yenye high quality. Na poster yetu design ni size ni 1080 upana na urefu ni 1080. Unaweza ukaipost Instagram, Facebook bila kukropiwa.